Welcome to the Chizzi Podcast with Rapture and K. Rapture is going to be on stage December 21st doing a stand-up comedy called Raw and Uncut Season 4. You better believe it. 5,000 for VIP, 2,500 regular, 1,500 regular.
1500. Yeah.
You better be there. End the year in style. And America is popping right now. Elections inaendelea, tunaona Mr. Donald Trump is ahead with 50 something percent.
The Donald.
The Donald ako mbele, ameshinda, anaitwa aje huyu?
Anaitwa Kamala Harris. Kamala D.
Kamala Harris.
Harris.
You know, every time there's an American election, kuna all types of story ni mingi sana.
Mastori ni mingi. Mastori zinakuwa mingi, unajua. Unajua tuko na watu wengi sana ambao wako America. You know, Kenyans, Ugandans, nani.
Wako wana sisi wote, we are all invested in American politics.
Eh? Yeah. Yes.
Yeah, so I don't know, me, I want the Donald to win.
You want Donald. Hata mimi wacha niseme tu from day one. Kuna siku hata nimesema hapa kwa Chizzi Podcast. Me, Trump is my guy, unajua?
For sure.
Lakini for the Americans ambao wako, you know, for the Kenyans ambao wako in America, naweza taka Kamala a win because ya policy yake ya immigration.
Yeah.
Unajua Trump amesema unaweza kuwa unaona your cousin mwenye ako US Kenya very soon akiwin because it's like we have to take these guys out of our country and make America great.
Great again.
Lakini hawezi watoa. Kama wewe ni Mkenya huko huko, mimi nakuhakikishia America iko na polisi zake. Hii ni siasa tu kama ya Kenya.
Hiyo ni siasa, hata wacha hiyo, huwezi fukuzwa ati kama uko hapo na una maybe uko na familia yako, uko na biashara yako, ama uko kwa kazi fulani yenye umetafuta na uko na makaratasi ya kusema uko na green card.
Hawezi fukuzwa.
Lakini unajua wale wanafukuzwa ni wale maybe you're not really super attached to that economy. Unaona, maybe uko hapo na illegally, wako wengi.
Oh, illegal.
Kitu ingine sijapenda, hao watu wa Democrats wanapenda kutumia celebrities sana. Niliona Beyonce ameshikana na Kelly, Eminem akamwaibisha huko, Jennifer Lopez, wote wanaongea maneno yenye wameandikiwa.
Yeah.
I really don't like Democrats.
Cardi B alikuwa na sound nikaa dem amechanganikiwa. Nilicheki baka nani aliweka hiyo video, Elon Musk.
Hajui Kizungu.
Akasema, does she know what she's reading? I was an immigrant. This is why I'm supporting Kamala Harris. My girls. Unajua?
Unajua, unakaa hivi unajiuliza, look at even here locally, sawa? Tuseme mimi nimesema na run for president, sawa? Alafu all of a sudden within the last 3, 4, the last week, uone all the celebrities, unajua, uone Bien, Khaligraph, Femi One, Nyashinski, wote wameamua wanisupport.
Kali. Nyashinski. Ndajua wewe ni kupoteza unapoteza.
Ai bana, wana
Ndajua wewe ke uliona unapotea.
Nikaangalia hivi nikasema we niko na how much? Hebu piga hawa watu tuwapatie chenye tuwapatia.
Yeah.
Hawa watu wamekula check.
Wamekula check. And then around hii nimecheki wanaume wamekaa kando kabisa. The only guy mwenye alitokea ni Eminem.
Oh. Yeah.
Yeah, wanaume wamekaa kando.
Why? Why M? Why?
Wanaume wamekaa kando mzee. Wamekaa kando.
Mi kwanza niliona J-Lo akisupport na nikasema oh, ameingia ya Trump. Nikapata kwa Kamala nikasema no, I love J-Lo. Why?
J-Lo ako kwa Kamala Harris. Alikuwa na diss Trump, anasema ladies be careful with Trump. Akaandikiwa hapo hivyo, you did not tell us to be careful with Diddy.
With Diddy.
Yeah, so shut up.
By the way, kama ni Gen Z na hujui, J-Lo used to be Diddy's girlfriend for a very long time.
Ile time alikuwa J-Lo. Ile time yenye alikuwanga mzee jo. Unaangalia hiyo haga uko like, oh Jesus Christ, J-Lo, Jennifer Lopez, I'm Jenny from the block. Nakwambia mpaka alikuwa juu hiyo ngoma yake.
Maze.
I'm still Jenny from the block.
Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. Na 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 na.
Nilikuwa chikio video ya kimodel akikanyanga.
Back and forth. Sema, we.
Nasema Puff Daddy, Puff Daddy, you are eating things.
Usichome. Alikaa wakaachana, lililetea na kifua.
Yeah. So J-Lo kwanza, first of all J-Lo, Cardi B, Beyonce ako sawa.
Beyonce kwa nini alichukua hata hiyo check hata?
Kelly ako sawa, Roland,
Hata Beyonce angeingia, unaona hata bwana yake hajafuata hiyo maneno.
Jay-Z niliona amekaa. Jay-Z anakuwaga ako rada.
Amekaa mbali. Amekaa mbali we.
Unajua wangekamua wakiwa wawili couple. And then sasa kuna history ya best friend yake ni Diddy. Ay, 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 ay.
Sasa ingekuwa too much.
And then J-Lo ako pale. So ingekuwa ni kama Kamala Harris ako in the Paris, you know?
Bringing Diddy back to the thoughts of America.
In fact nilicheki kulikuwa na video trend.
In America yenye Trump alisema Kamala Harris is busy at a Beyonce party, and then wakachukua hiyo at a Beyonce party wakaimake ngoma.
Oh, ikakuwa ni mziki man.
Ikakuwa ni mziki.
Hiyo ni America.
Ah, America waka wanachukua everything. And then kuna ingine yenye I don't know kama uliona hii stunt. Joe Biden alisema ma supporters wa Donald Trump ni garbage.
Alifanya nini sasa mzee? Yeah.
Unaona?
They're garbage.
So hata leo asubuhi nimeona kuna wale wametokea kuvote wakiwa wamevaa mamanini za garbage, because Trump mwenyewe alienda akaanza kucampaign na garbage truck for a whole day.
Hizo uchafu uchafu. Oh, hizo makani. Ah, kwisha. Si hata mimi. Ah, bas.
Akasema, "He's calling you garbage, but I assure you, America, you are not."
It's garbage. Not garbage. Make America great again, manze.
Nakwambia wakaanza kutokea mpaka na manini hizi.
Hizo makani za kubeba takataka.
We are going to show garbage.
Mimi ningekuwa hapo.
As in America waga wanatumia anything.
Wako sawa, lakini hii kitu ya kugawanisha wanaume na wanawake ndio inanibo. Ay, wawache bana.
Yeah.
Oh, he's telling women this.
Wanawagawanisha.
He's telling women stop, man. Hey, this guy is a married guy with daughters.
Yeah.
Hajagawanisha mtu. Huyu Kamala anakuanga na bwana hata.
Akona bwana. Ah, yeah, akona bwana, lakini sasa amemweka chini ya maji.
Mimi sijaona pamoja.
Amemweka chini ya maji mbaya sana. Ile time yenye alikuwa na run na Biden ndio hiyo time bwana yake alikuwa amejitokeza. Ni jamaa fulani, I think ni lawyer. Ni mlami. Unajua sasa the fact that ni mlami na huyu dem waga alikuwa amejipackage kama black.
Yeah. Black ika dilute kidogo.
So madem wa US wanakuanga, if you're a sister, you must be a brother.
You gotta get a brother.
Hiyo si unajua hiyo rule yao.
Yeah. Yes, support your people, man.
So wataanza like, unataka tukusupport na hata you're not supporting our men.
Sasa yeah, man, hujui rights zao manze. Watu wamejaa jela huko. Atakumbuka aje kuwasaidia.
I think that's the reason why amemweka chini ya maji, because hajatokea naye mahali popote.
Aiwaambia wewe unachoma.
Unachoma.
Choma, choma, choma.
Because sasa unajua pia maniga wataanza kujitokeza.
Yeah, man.
What's wrong with this, you know? Is this the guy that's clapping the chicks?
Yo, I thought you was a sister. I thought she was a sister. What's going on right here?
Yeah. What's up?
Man, I thought she was dating Diddy and shit like that. Ah, what's going on?
Wewe si unajua story ya race in US.
That's ni real.
As long as wewe ni black na umemarry mzungu, utaget hiyo story.
Yeah, yes, sir.
Hata uwe musician, si politician hata peke yake. Hata uwe rapper, waga wanaanza kuangalia, wanataka especially kama wewe ni mwanaume kuwa na dem.
Yeah.
Wanataka huo dem black akusumbue because hao ni wetu, hiyo ni stress yetu.
Akusumbue. Hiyo ni stress yetu tuko nayo mbaya sana.
So wametumia hiyo card sana ya men against women, because unajua women ndio wengi all over the world, in America, in Kenya.
Women. That's true, yeah. Yeah.
So I think wanaona wakiflip ikuwe gender, Kamala ako na advantage over Trump.
Yeah.
I think ndio maana wanatumia hiyo card.
Yeah. But I forget a lot of sensible women know who they should vote for. They know you don't vote someone because of their gender.
Gender. Yeah.
You know, yeah. There are other agendas kwanza ziko bigger than
Yes. Yeah. Yeah. So mi bado niko MAGA.
Komaga mazote tuone vile kutaenda. If Kamala wins, I'm not talking about elections anymore.